Naombeni utulivu kidogo.
Ndio.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anataka kuzungumza. Karibu. Ya mwisho hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, habari za wakati huu?
Oh, mzuri mzuri, hongera kwa programu hiyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa. Naam, tupo live Azam TV kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Tunakusikiliza Mheshimiwa.
Nimefurahi kwa sababu kwanza mnawatia hamasa wa Tanzania kushiriki kwenye mchezo wa timu yetu ya taifa
Naam.
ili tuweze kupata matokeo mazuri, na kama ambavyo mnajua kwamba taifa letu limeweza kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini,
Naam.
na hata pia viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan
Naam.
amefuatilia kipindi chenu cha sasa,
Naam. Asante sana.
na Mheshimiwa Rais amempigia simu, anasema
Naam.
yeye pamoja nasi anachangia tiketi 2,000.
Asante sana Mheshimiwa, na makofi ni mengi sana sana sana.
Basi. Swali maisha.
Naam Mheshimiwa, neno lako kwa Watanzania?
Bwana Ahmed Ally atafuta utaratibu wa namna ya kufikisha hizo tiketi 2,000.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa, na tukutakie kazi njema na hongera kwa kazi pia.
Asante sana, asante sana. Tunawatakia mwendelezo mzuri wa ubunifu, namna ya kuhamasisha soka nchini
Asante sana.
ili tuweze kufika hatua ambayo mataifa mengine yamefikia na sisi tunaweza pia kufikia hatua.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, asante, asante.
Kazi njema.
Bwana
Ngoja kwanza ikate tuongee. Ngoja.
Mheshimiwa Waziri.
Sasa kashaaga kaka.
Ni simu yangu.
Mama, simu yake.
Nashukuru sana. Nitakuja kuzichukua.
Bwana.
kaka, ngoja kwanza
Lakini
Mshindo.
samahani. Kwanza
hapana, hapana, hapana.
Hiyo umemaliza.
kwa nini umeamua kuua inzi kwenye nyanya kwa bunduki?
Hapana. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, haya ni maelekezo ambayo amepewa na rais wetu
Na Mheshimiwa Rais
Ndio.
Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anafuatilia sasa hivi mubashara.
namba moja.
Kwa maana yake
Akamwambia mpigie Ahmed Ally. Mama akamwambia mpigie Ahmed Ally.
kaka ameshinda.
Kaka unaongoza. Imagine kwa hiyo. Kwa sababu hapo ili tushinde hiyo mechi tufanye comeback.
Ana silaha nzito mno. Twende kwa mama.
Apigiwe makamu wa rais mheshimiwa au raia namba moja.
So apigiwe, apige.
Ndio nasema.
Alafu huyu anachanganya.
Ngoja.
Yaani maagizo haya ametoka kwa mama.
Si ndio hicho?
Mama akaambiwa huyu apigiwe hapo. Hapa hakuna la kutetea.
Ndio ninachosema kwamba ili
Imeisha kaka.
Ishaisha hii.
tufanye comeback.
Yaani hakuna zaidi ya mama.
Hakuna zaidi hapo.
Imeisha kaka.
Ili Ndimbo, ili tufanye comeback.
Haya mama ndio katoa maelekezo.
Hamna kamba kaka.
Ni makamu wa rais au mheshimiwa rais.
Hamna kama.
Atafungisha huyo.
Sasa kilichokuja hapa ni maelekezo ya mheshimiwa rais, kwa hiyo kwa kukimbilia hakuna.
Toa maiki hiyo.
Mama tunashukuru, asante.
Anapiga tena waziri mkuu.
Tena.
Lazima ulinge kidogo.
Salimie vijana wake, weka hapo.
Na Mheshimiwa Waziri.
Na unajua simu ilikatika kwa haraka,
Ni kweli.
Salamu zetu sasa ndo zinakuja.
mbali ya maelekezo ya mkuu wa nchi
Ndio.
akielekeza kwetu wasaidizi wake, lakini sisi watu binafsi
Ndio, nakusikia mkuu.
wapenzi wa soka, na tunataka pia tuone maendeleo ya soka na tunataka uwanja ukae.
Naam, naam, naam.
Haya, tunamuunga mkono Bwana Ahmed hapo kwa tiketi 1,000.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa,
Jitambulishe majina yako yote matatu.
Ndio bwana Ally Kamwe.
anifahamu. Mheshimiwa, sasa umetumia jina la Ahmed Ally na umeweka tiketi 1000. Hili jambo linatupa shida kweli kweli.
Ndio.
Naomba sasa mheshimiwa, ikikupendeza, tumia jina la Ally Kamwe kuweka ahadi nyingine. Subiri, mheshimiwa hawezi kushindwa. Twende mheshimiwa.
Unataka tuweke jina jingine kuweka jina la Ally Kamwe kuongeza tiketi?
Kwamba kwa Ahmed Ally umesema 1000. Sasa itatupa shida kweli mheshimiwa. Tusawazishe tu hapa hapa, sema pia kwa niaba ya Ally Kamwe hapo, msemaji wa Yanga.
Ngoja tunamaliza kabisa, tuweke na tiketi nyingine 1000.
Weka, shika.
Kwa hiyo kuna tiketi 2000 ile moja na 1000
Wewe upo. Hayupo.
Usimpe simu.
mbili, kwa hiyo 4000.
Sawa.
4000.
Nyimbo bado.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Hapana, hapana.
Leta bado.
Yatosha, yatosha.
Inatosha, inatosha.
Usimlalie sana waziri.
Siku namna ya kufikisha fedha kabla ya mechi haijachezwa.
Sawa mheshimiwa, tutakuletea utaratibu wa namna gani ambao tutazikusanya hizo tiketi.
Tunataka soka nchini iweze kupamba moto.
Sahihi.
Sawa sawa kabisa mheshimiwa.
Na hii ni kuunga mkono jitihada ambazo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amezionyesha na ametekeleza kwa vitendo.
Naam. Hakika. Naam, basi tukushukuru, tukuache uendelee na majukumu zaidi.
Asante, asante, asante.
Izime, izime kabisa.
Hapana.
Izime huyu hayuko robo finali. Hayuko kwenye top 2. Hata ongea waziri ongea nini? Eti Ahmed.
Wewe mwenyewe lakini umeomba ukumbuke.
Hadi mechi ya kirafiki inaahirishwa.
Yaani huyu timu yake hayupo robo finali.
Kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo tiketi zako zimefika ngapi bwana?
Bana, namna ya kuandika hii taarifa, Mama Samia na Waziri Mkuu watoa tiketi 4,000 kupitia kwa Ahmed Ally.
1000. Yangu huku zangu zipo.
Basi 3,000.
3000 zako na 1000 kupitia.
Asa hiyo sio lazima sana. Tuishie kwenye 3,000.
Hapo amekula mchelezo kwako.
Tuweke 4000, tuweke.
Kuna silaha nyingine au zinatosha?
Elfu ngapi bwana sasa hivi? Tuko 10 bado.